Na siku chache toka kusambaa kwa taarifa kuwa Benki ya Dunia imezuia mkopo wa dola milioni 50 kwa Tanzania kufuatia marekebisho ya sheria ya takwimu, serikali nchini humo imeeleza kufikia makubaliano na benki hiyo juu ya mkopo wa fedha kwenda katika shughuli ya masuala ya takwimu. Huyu hapa mwandishi wetu wa Tanzania Idi Uwesu kutueleza zaidi.
Ni taarifa zilizovuta hisia za wengi hapa nchini, huku wengi wasijue hasa nini kinaweza kutokea. Afisa wa mawasiliano katika Benki ya Dunia tawi la Tanzania, Loy Nabeta, amekaririwa na vyombo vya habari akisema kuwa taarifa hizo ni za kweli na zilitolewa katika makao makuu ya benki hiyo jijini New York. Kwa mujibu wa taarifa ya Benki ya Dunia iliyochapishwa katika wavuti ya iGlobal Transparency, imeeleza kuwa marekebisho hayo yanakwenda nje na misingi ya takwimu rasmi iliyowekwa na Umoja wa Mataifa na ni kinyume na makubaliano ya Afrika kuhusu takwimu. Na tayari wamekwisha wasilisha msimamo wao kwa mamlaka husika nchini Tanzania ya kuwa endapo marekebisho hayo yatatiwa saini kuwa sheria, yatakuwa na athari kwa vizazi, lakini pia matumizi ya takwimu rasmi na zisizo rasmi ambazo ni nyeti kwa maendeleo ya taifa, na kusisitiza uwepo wa uwazi na ukweli katika takwimu hizo. Hata hivyo, serikali kupitia kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Doto James amekaririwa na vyombo vya habari akikanusha kuwapo na makubaliano na Benki ya Dunia ya kupewa mkopo huo na kusema kuwa kwa miradi yote inayofadhiliwa na Benki ya Dunia fedha zake wamepokea kulingana na makubaliano yao. Hivi karibuni Bunge la Tanzania limefanya marekebisho ya sheria ya takwimu ya mwaka 2015 yanayobana mtu au taasisi binafsi kutoa takwimu tofauti na zile za serikali, huku ikiweka adhabu za vifungo, jela na faini. Japo serikali inasema lengo ni kupambana na wapika takwimu zenye kupotosha, lakini marekebisho hayo yameonekana kupata upinzani na kuzua mijadala hapa nchini. Kutoka jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.